Shalom, shalom watu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka tuingie kwenye darasa zuri la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ndoto tisa hizi unapoziona jua moja kwa moja Mungu amekupa mamlaka mbinguni na duniani. Ina maana uwe mtumishi wake mwaminifu. Sasa unaposhindwa kutumia hiyo fursa, ina maana ni kweli unaweza usipate majaribu au unaweza usifanye, lakini jua kuna mambo yataanza kukushambulia ambayo hutojua. Kwa kuna watu wengi waliitwa kwa jina la Bwana, lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu kile kipawa hakijaweka wazi. Au kuna watu wengine wameitwa na Bwana lakini hawajajua wameitiwa na nini. Wengi wanaangalia mambo yao yanaharibika, hawajui ni kwa nini. Muda mwingine Mungu anahitaji umtumikie ili anyoshe mapito yako. Sasa majaribu mengi yanayokuja kwa Wakristo wengi, asilimia kubwa unakuta Mungu anahitaji umtumikie. Kwa hiyo unapochelewa, kuna shetani anaanza kukujaribu ili umsahau Mungu na kuhisi kama Mungu hayuko upande wako. Sasa unapoota hizi ndoto, anza kumpenda Mungu, anza kufanya mazoezi juu ya kumtumikia Mungu, anza kuhusika. Na kwenye kumtumikia Mungu hauwezi ukasema wote watakuwa maaposto au watakuwa mitume, manabii au nini. Lakini pia kwa nafasi yako hiyo hiyo ulionayo unaweza kuwasaidia watu kwenda kwa Yesu. Kwa nafasi hiyo hiyo ulionayo kama Mkristo unaweza kuwatoa watu kwenye vifungo vya shetani, kuwaombea watu. Kwa nafasi hiyo hiyo unaweza uwe na kikundi cha maombi kwa ajili ya maombi na maombezi. Kwa nafasi hiyo hiyo unaweza uhusike kwenye kuwashauri watu kwenye masuala ya kimungu. Kwa hiyo Mungu anapokuita kama mtumishi, kila mmoja anaweza kumpa neema yake. Wengine atawaambia wamjengee madhabahu, lakini kuna wengine watamwambia mnitumikie, nitumikie, labda kwenye field fulani. Unaweza kuwa na chini ya mtu fulani au kwenye madhabahu ya mtu fulani, as long as yote ni kumtumikia Mungu. Sasa unapoona ishara hizi, anza kujiandaa kwa jina la Bwana. Cha kwanza, unaota kila mara unatoa pepo wachafu ndotoni. Ukiona umeanza kuota ndoto unatoa pepo, unaharibu kazi za giza, ina maana ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekupa neema na uwezo na nguvu na mamlaka. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 anakuambia mtatoa pepo, na yenyewe ni miongoni mwa mamlaka. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 pia ametoa mamlaka nyingine ya kusema mtatoa pepo. Lakini pia ukisoma kitabu cha Luka 19:10, amini 10:19 anakuambia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zile zote za mwovu ibilisi, wala hakuna chochote kitakachowashinda. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuzingatia kukiona ni unapoona unaponya wagonjwa, unawaponya wagonjwa ndotoni. Na pia kwenye maandiko hayo hayo niliyoyataja mwanzo yameeleza. Lakini tatu, ndoto unaona njiwa ndotoni. Hebu angalia, piga picha Yesu Kristo alipobatizwa kwenye kitabu kile cha Marko, tunaona baada ya kutoka tu kwenye maji, njiwa akashuka akaingia begani mwake, na moja kwa moja sauti pale ikasikika ikamwambia, huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye, msikilizeni yeye. Huyu ni mwanangu mpendwa, nimependezwa naye. Kwa hiyo hiyo sauti iliambatana na yule njiwa. Kwa njiwa huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Lakini nne ni ndoto unaona jeshi la malaika. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 1:51 anakuambia utashangaa mwana wa Adamu, jeshi la Mungu likishuka na kupanda juu ya mwana wa Adamu. Lakini pia tukiona kitabu cha Kutoka 23:23, Mungu mwenyewe anasema ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, atakao kufikisha mbele ya Mwamori, Muhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote watakatiliwa mbali. Lakini tano, ndoto unafufua wafu. Kufufua wafu ni miongoni mwa kazi pia ambayo Mungu ameitoa kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17 na Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Lakini pia sita, ndoto unatabiri au unatabiliwa kwamba utatumika. Hiyo ni ishara ya wazi pia, kwa sababu maandiko yanasema Mungu huwatuma manabii zake ili kubeba ujumbe na taarifa ya kimungu. Kwa hiyo bado manabii wapo ambao wanabeba roho wa Kristo Kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Lakini saba, ndoto unapakwa mafuta na mtumishi au unayemwamini au malaika au Yesu mwenyewe anakupaka mafuta au anakupulizia pumzi. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba umeitwa sasa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, umeitwa sasa kwa ajili ya neema ya Mungu, na malaika wa Bwana amekuwekea mkono na amekubariki na kufungua. Lazima tufikie hatua tujue kwamba Mungu anapokuita akakupa neema, akakupa kipawa, akakubariki na ukampa zawadi, ila sadaka, ina maana ni Mungu ameshakubariki, ameshakufungulia neema na ameshakupa kipawa kile kikubwa ambacho Mungu alikuwa anataka uwe nacho. Lakini pia tunaangalia ndoto ya nane, ndoto unashangaa unamwona Yesu Kristo mwenyewe na anakutamkia, au unashangaa mbinguni anakuambia Jesus loves you, au Yesu anakupenda. Hiyo ni ishara ya upatanisho wako na Yesu, ni ishara ya kuangazwa na Yesu, ni ishara ya kuinuliwa na Yesu, ni ishara ya kupendwa. Maana maandiko anasema yeyote anipendaye mimi na kupenda kazi ninazozifanya, ina maana atafanya na zaidi. Kwa hiyo ukiona Yesu amekupenda, ina maana amekupa trust, amekuamini kwa kazi zake. Maana kwa mfano ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anakuambiaje? Akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitajifunua kupitia maono na nitasema naye kupitia ndoto, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu kwenye nyumba zangu zote, yeye nitazungumza wazi wazi, yani mdomo kwa mdomo. Lakini mwisho kabisa utaona ndoto unaelekezwa maandiko au sauti juu ya karama za kiroho ulizopokea. Unasikiliza sauti au maandiko. Ulishawahi kuona labda kifungu cha Biblia fulani kinakuelekeza ndotoni? Na je, hicho kifungu umekiona kinaelekeza nini? Juu ya kumtumikia Mungu au juu ya kukuponya au juu ya kukufungua au juu ya kukubariki? Kwa hiyo itategemea kile kifungo kinaeleza nini. Je, umtumikie Mungu? Kwa hiyo maisha ya mwanadamu lazima tujue Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa namna tofauti tofauti. Muda mwingine sauti, muda mwingine manabii, muda mwingine kwa njia ya malaika, muda mwingine kwa njia ya mafunuo, muda mwingine kwa njia ya sauti, muda mwingine kwa ajili ya watu ambao wamekuja kwenye maisha yetu na wenda kumbe wanatumika kama malaika wa Bwana. Maisha yako hapa duniani, fungua masikio yako, fungua macho yako, fungua moyo wako kwa ajili ya utukufu wa Yesu uingie ndani ya maisha yako. Maisha yako hapa duniani, wewe ni matokeo ya kile unachokiona. Ukiona utukufu wa Yesu ndani ya maisha yako, utapata utukufu. Ukiona utumishi mkubwa, kuwa nyota mkubwa duniani, hicho ndicho kitakachokuandama. Kile unachokiona ndio unachokipata. Wale wasioona chochote, ina maana hawawezi wakafika popote. Ndio maana Suleiman, tajiri mkubwa kuwahi kutokea duniani, aliwahi kusema kwenye vitabu vya Mithali kwamba pasipo na maono watu wangu hushindwa kujizuia na watu wangu huangamia. Kwa hiyo usipokuwa na maono ya mbali, ukawa na plani na future na ndoto kwenye maisha yako, ina maana hakuna chochote utakachokiona, hakuna chochote utakachokifanikisha na hakuna popote utakapoelekea. Anza kuona maono makubwa, utakuwa mtu mkuu na nyota hapa duniani. Yesu anataka kufanya mtu mkuu. Je, uko tayari? Chukua hatua leo, Mungu aonekane kwenye maisha yako. I love you. Jesus loves you. Holy Spirit loves you. Our Holy Father loves you so much. Thank you for watching. In Jesus' name. Thank you.